Mhubiri mmoja tupe neno, baada ya neno tujitakaze na tuende, wengine watatupata huko. Praise the Lord. Amen. Haleluya. Najua mwenye mkutano yuko ofisi na kuna wachungaji huko na viongozi wengine, na tunataka tufike, watakapokuja watupate ndani. Kama ni kuimba tuimbe huko ndani, tusifu tusifu huko ndani. Haleluya. Na kama ni neno tupate pia huko ndani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatutangoja wengine, sababu tukingoja wengine tutachelewa na mwisho tutafika pale kama tumechelewa, tutakosa vitu muhimu sana. Kwa hivyo nataka tuende mapema, tufike mapema, tupate enough time ya neno, time nzuri ya kila kitu, ya wimbo, tuimbe tuchoke kabisa, tupate injili na maombi na kila kitu. Kwa hivyo ndio sababu nataka tufike, tutoke mapema, tufike huko mapema. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ningeomba tu yule ambaye amejazwa, anybody ambaye amejazwa na neno, tupate mmoja tupe neno, then baada ya hapo tupate kuongozwa kwa kujitangaza, alafu tutoe gari hii na wengine watupate pale pale. Kama kuna mmoja, sitaki kuchagua ni nani, yule tu ambaye amejazwa na neno la Bwana, mtu yoyote ambaye amejazwa, wahubiri ni wengi.
Haleluya. Useme hayo kwa sababu uko hai. Haleluya. Inulia Kristo bendera. Wale ambao wako kwa fridge hawezi wakainua bendera ya Bwana Yesu. Inulia Bwana Yesu bendera, kwa maana upendo wake ni mkuu. Amen. Haleluya. Nataka tupate neno kidogo katika Matendo ya Mitume 3. Tuone mtu mmoja ambaye alikuwa ameumia, ameteseka, amehangaika, lakini mitume wa Bwana Yesu wakafika mahali ambapo alikuwa na akapata uponyaji. Somebody amen. Haleluya. Msomaji akuje unisomee Matendo ya Mitume 3 anzia hapo. Tuone kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amehangaika, lakini akakutana na neno la Bwana Yesu, na siku hiyo aliweza kutembea kama wengine, aliweza kufanya mambo yake kama mengine, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anabebwa, ni mtu ambaye alikuwa anategemea wanadamu. Haleluya. Msomaji,
Basi tunasoma. Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda hekaluni,
siku moja Petro na Yohana walikuwa wanaenda kanisani.
yapata saa 9 alasiri.
Kulikuwa ni saa 9 ya mchana.
Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa.
Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Haleluya. Endelea.
Basi alichukuliwa na kuwekwa aombe msaada kwa watu walioingia hekaluni.
Huyo mtu alikuwa anabebwa asubuhi, anapelekwa kwa mlango ya kanisani kuomba sadaka wale ambao walikuwa wanaingia kanisani. Haleluya. Tena jioni anakuja anabebwa, anarudishwa nyumbani. Somebody amen. He was helpless. Lakini siku hiyo akaona muujiza wa Bwana. Haleluya. Soma.
Basi huyu mtu alipowaona Petro na Yohana
Alipoona Petro na Yohana
wakikaribia kuingia hekaluni,
kama wanaingia hekaluni, aliwaomba wampatie sadaka kama kawaida,
akawaomba wampe sadaka. Wakamkazia macho, kisha Petro akamwambia,
lakini walimwangalia na Petro akaongea na huyu mtu, tuangalie.
tutazame sisi. Hivyo yule mtu akawatazama,
Hivyo yule kiwete akawatazama, alikuwa anatazamia
akiwatazamia kupata kitu kutoka kwao.
kupata sadaka ile ambayo amezoea kila wakati.
Ndipo haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Ndipo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu,
Petro akamwambia, mimi sina pesa wala sina fedha,
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
kile ambacho nimebeba nitakupatia. Somebody amen. Haleluya. Soma.
Kwa jina la Kristo wa Nazareti, tembea.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti utembee.
Tembea. Petro akamshika yule mtu kwa mkono wa
Akamshikilia, akamuinua,
Akamwinua. Mara nyayo zake na mikono na miguu yake
miguu yake ikapata nguvu.
zikapata nguvu.
Yes.
Akarukaruka juu na kusimama, akaanza kutembea.
Yes. Yeah.
Kisha akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana.
Yeah. Yo.
Huku wakitembea, walipomuona akitembea,
Yeah. Jesus. Yeah.
wakamtambua kuwa ni yule mtu aliyekuwa akiketi nje katika hekalu penye lango liitwalo Zuri.
Yeah. Kamano. Somebody, amen. Ah, haleluya. Tunaona ule mtu ambaye alikuwa kiwete, ambaye alikuwa fukara, ambaye alikuwa hajiwezi, lakini kwa sababu neno la Kristo likakuja ikaleta uponyaji, akatembea kama watu wengine, na Biblia imesema akaingia hekaluni kama anaruka, kama anamsifu Mungu. Haleluya. Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa maisha ambayo inafaa umtukuze nao uonyeshe mataifa ya kwamba Mungu ako hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe ambao uko hapa karibu, neno imekuja karibu na wewe. Sijui ni shida gani ambayo uko nayo, matatizo gani ambayo uko nayo, lakini neno hii imekuja kuinua utembee kama watu wengine, uone kama watu wengine, ufurahie kama watu wengine. Amen. Haleluya. Mungu anaponya, Mungu anainua, Mungu anafungua. Na ule Mungu ambaye alitenda wakati ule ndio Mungu ambaye bado anatembea na wana wa Israeli. Haleluya. Tunawakaribisha nyote karibu hapa, hata kama ulikuwa unapita, hata kama ulikuwa wapi, tuombe pamoja uone mkono wa Bwana. Amen. Nimewakaribisha wote ili mchana wa leo uone mkono wa Bwana. Amen. Haleluya. Mubarikiwe mchana wa leo. Wale ambao wanijui, Reverend Benson Mia, mshiriki wa Kayole. Mungu wa Israeli awabariki. Asante.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mrembe wote.
Amen.
Wewe huenda siku ya leo vile mhubiri amesema ni siku yako. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana tunataka tufike mapema pale. Huenda siku ya leo ni siku yako. Umekuwa ukibebwa kila wakati, maisha yako ikawa ni vile, ikawa umezoea njia hiyo ya kwamba kila siku ni vile. Haleluya.
Haleluya.
Huenda leo hii Mungu anaenda kufanya kitu tofauti na vile amekuwa akifanya kila siku. Huenda leo hii utakutana na Kristo, kwa sababu kwa jina hiyo peke yake ndio inaleta mabadiliko. Jina hiyo peke yake ndio inaleta mabadiliko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tayarisha roho yako, tayarisha mawazo yako na ujitayarishe kabisa, kwa sababu huenda leo hii ni yako. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Haleluya. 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 Basi nafikiri kwa haya hatutaenda kwa mengi, sababu nataka tufike pale. Mengine yale yamebaki litafanyika huko, bado tutapata neno huko, tutapata kuimba huko, tutapata kusifu huko, kama bado tunaongojea wale wengine ambao bado hawako. Praise the Lord. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu sema nami. Nami nitasema na wewe. Ningeomba wale wako mbali, sijui kama ni mkutano mmoja ama mikutano tofauti tofauti, ningeomba tuwe pamoja. Wale wako ng'ambo hiyo ingine, wale wameketi, wale wako wapi, tafadhali. Halo? Haleluya. Haleluya. Ningeomba tukuje pamoja tafadhali. Bwana Yesu sema nami, nami nitasema na wewe. Bwana Yesu sema nami, nami nitasema na wewe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nena daima. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nena Wale ambao walibeba bendera, chukua bendera yako kuja hapa, wapiga ngoma kuja hapa, waimbaji kuja hapa, linesmen kuja hapa, tupate kujitakasa pamoja, alafu tutoke pamoja. Kama wewe ni wa bendera kuja. Wale ambao walibeba.
Leta mambo yake, mambo ya kuchanganyikiwa tunapomsifu katika jina la Yesu. Ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa magonjwa ambayo inakuwa inalenga watu wanapopeleka ushuhuda. Leta inalenga magonjwa, mambo ya kuanguka barabarani, tunakataa. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Oh, mtumishi wako hapo njiani anakuja mfalme. Shetani na maajali na visirani hadi tunaelekea Bwana Mathare, anatulenga na magonjwa, anatulenga na maada. Katika jina la Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Jina katikati yetu roho ya kuchanganyikiwa tunakataa. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Yono Yesu lungo jikigalo. Yono Yesu lungo jikigalo. Yono Yesu lungo jikigalo.
Basi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Yehova Yesu Kristo, Mungu ishie, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli. Baba, imefika sana wakati tunataka kuondoka katika mahali hapa. Tunakuomba utangulie mbele na utembee pamoja nasi, kwa maana wewe ni Mungu. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Tangulia Baba katika ngoma, kengele na mwimbaji na bendera, kwa maana wewe ndiye Bwana wetu. Viongozi wetu mikononi mwako, ni katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Haleluya.
Haleluya. Uligenda, uligenda.
Uligenda na Yesu, na Yesu yananga kuligenda.
Simama, tunaingia hivi. Unaingia hivi.
Sawa, tunaingia hivi.
Sasa simamisha pikipiki.
Nyinyi songe kidogo nani? Songe.